Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kupata tena wasaa wa kukutana katika kipindi chetu muhimu kama hichi cha ndugu zetu walioko UK. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awakundulie, Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awaepushie kila la shari, na sote ambao kwamba twashiriki kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu atusahilishie kulipa madeni yetu, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mada yetu haitokuwa mbali na mada tuliokuwa tukizungumzia siku ya Ijumaa. Mada ilikuwa ni maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akituambia hatari ya matatizo yatakayokuwapata umma wakiwa na tatizo kama haya. Katika matatizo tuliyoelezea ni an yaqsi rajulu abahu wa yudni sadiqahu, ni kumtenga baba na kumweka karibu rafiki, wa an yauqa ummahu wa yutia zawjatahu, kusikilizwa mke zaidi ya mama. Na haya ndiyo matatizo yaliyokithiri katika jamii. Uislamu kwa kuwa ni dini mutakamil, dini isokuwa na kombo, dini isokuwa na ila, dini isokuwa na matatizo, dini inaokubali mwelekeo wa maisha ya mwanadamu, iliweka at-tawfiq baina al-huquqi, kuweza kubalance baina ya responsibility, majukumu. Ikaweka haki ya mke kama mke namna gani apewe haki yake bila kudhuru. Katika mimi kama mume kutekeleza haki ya mke wangu, nisimdhuru ndugu yangu, nisimdhuru rafiki yangu, nisimdhuru mwenzangu, nisimdhuru mtoto wangu, nisidhuru wazazi wangu. Kadhalika ikamwekea mke yula kuwa imemlazimisha kumtii mumewe, lakini ikaweka haki namna gani katika ile taa hatoweza kuwadhuru wazazi wake, kujua both side, pande zote mbili, kwamba hawa wana wazazi, tusimpe majukumu kama haya yatakaokwenda yakamdhalilisha mwingine. Yakabalance, yakakwambia wewe mume, walizaujika alaika haq, kwa wewe mke, kwa mume wako una haki yako, na nafsi yako ina haki yake, na watoto wako wana haki yao, na wazazi wako wana haki yao. Kadhalika wewe mume, wewe mwenyewe una haki ya nafsi yako, una haki majukumu ambayo ni juu ya mke wako, kuna majukumu ya watoto wako, kuna na majukumu ya wazazi wako, kuna na majukumu ya majirani. Ikatunga kila mmoja kwa kumwekea haki. Ikawa yoyote atakaye kuwa na weakness yoyote, udhaifu wowote katika kuweza kufanya wiam, kuwiana baina hizi haki, akaangalia ni haki gani mimi nastahiki nimfanyie mzazi wangu, ni haki gani nastahiki nimfanyie mtoto wangu, ni haki gani nastahiki nimfanyie mwenzangu, sawa ikiwa ni mke wangu au ni mwanamke, ni mke, kuangalia haki ya mumewe. Na ikatukataza kumili, kufocus upande mmoja mpaka ukauharibu upande wa pili.
Ikawa ni dhambi kubwa ya kuwa wewe utaweza kumweka mke ukampa ulawiyati priority kiasi mpaka ukawa utakuwa ni wa kuwanyanyasa wazazi. Na ikamwambia mke ni makosa kumpa mume priority katika kila jambo mpaka ikawa wewe utawanyanyasa wazazi wako, utawanyanyasa wazazi wako. Hawa ni wazazi wako, kuna majukumu hayakubanduki, kuna na majukumu hukubanduka, kuna majukumu yatabaki ni yako mpaka kufa kwako, kama kuwatenda zema wazazi. Kuna na majukumu hufikia wakati ikawa si yako, hayakuhusu kama majukumu, bali yanakuhusu kama kutenda wema. Ndugu zangu, wazazi ni kitu ambacho kwamba hakina badali, lakini masikitiko, bado kuna nyoyo nyingi sana kutokana na nyoyo za wazazi wa kiume au ni wazazi wa kike, za nyanyaswa, za dhulumiwa, za piga vitunu, za lia, za kosa raha kwa mambo matatizo yaliyoshukia katika nyoyo yao kutokamana na uadui au utendaji makosa ya watoto juu ya wazazi wao. Na hii ndio inayoitwa uququl walidaini, kuwakosea wazazi, au henda ikafika na hadi pangine qati'atul walidaini, kuwakata kabisa wazazi. Ikawa mtu aona hakuna adui yake kama mzazi wake, aona hakuna mbaya wake kama mzazi wake, akaona sasa ilofika mimi ni kukatana na yeye albatta 100%, tusiwe no any connection, hakuna mawasiliano yoyote, hakuna katika Uislamu. Mzazi awe atakalo awe alonalo, itakuruhusu wewe ule mzazi umkate kabisa, hata salamu alaikum musiulizane, licha kuwa ni Muislamu, hata kama ni mushrikina. Tujalie mzazi wako ndo mshiriki mkubwa katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu awajalie wazazi wetu wote wawe ni waumini wa kisawasawa, waishi katika imani na wafe katika imani, na sisi pia tuishi katika imani na tufe katika imani. Lakini la samaha Allah, la qaddar Allah, Mungu asijalie, Mungu asikadirie, mtu mzazi wake ni ndio mshirikina namba 1. Hufai kumsapoti katika ile shirki peke yake, lakini hufai kumkata katika baadhi ya mambo mengine kama kusalimiana naye, kwenda kumwangalia akiwa mgonjwa, kumsaidia kwa jambo ambalo kwamba waona hili halitokuwa ni lenye kumpa nguvu katika kufanya ushirikina. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akaiweza kawazi kutuambia, wa injahadaka ala an tushrika bi, lao wao watakulazimisha wakakutendesha nguvu wakakuamrisha juu wewe kwamba unishirikishe mimi, kwa kuwa wao hawakutosheka kumshirikisha wao tu Mwenyezi Mungu, hao wazazi ikabidi itaka na watoto nao wafanye shirki. Shirki ndiyo dhambi kubwa, sio wakakulazimisha kufanya maasi ya kawaida, maasi ambayo kwamba hayasameheki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamehe yule aloshiriki na alomshirikisha Mwenyezi Mungu na asitubie. Maana hii aya ni yule alomshirikisha Mwenyezi Mungu na asitubie, kwa maana alomshirikisha Mwenyezi Mungu akatubia, huyu hukubaliwa toba yake. Hakubali toba ya mshirikina kwa ikiwa hakutubia, ati sisi baadaye tumtakie toba. La, ni yeye mwenyewe atake toba akiwa hai katika ule ushirikina. Mwenyezi Mungu humkubalia mshirikina yoyote akirudi kwa Mwenyezi Mungu hali ya uhai wake, akarudi kwa ukweli, akamtaka msamaha ukweli, Mwenyezi Mungu humkubalia toba yake. Lakini yule alokufa hali ya kuwa yeye ni mshirikina, akimshirikisha Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote, ima kwa matendo au kwa maneno au kwa sifa, kwa kumjalia Mwenyezi Mungu ana mwenzake, ima katika matendo au katika sifa au katika mambo aina yoyote, huyu tumwambia ni mshirikina. Antajala lillahi nidda, ni kumjalia Mwenyezi Mungu ana mwenzake anayefanya kama yeye, sio kumfanya mtu yuwafanya kwa kupitia Mwenyezi Mungu. Huyu aweza kukunufaisha Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hiyo siyo shirki, kama unaposema dawa yaweza kuninufaisha kwa kupitia Mwenyezi Mungu. Na hapa ndio utaona watu wengi hukosea. Mtu mathalan ana nyumba ataka kujenga, akionekana ametinda mbuzi, huambiwa mshirikina ule ameitindia nyumba. Ulijuaje kuwa ametindia nyumba? Yeye ametinda kwenye nyumba. Leo sisi sote tukubaliana kwamba mtu akija guest yoyote ambaye ni wamuheshimu, akija kwako utamtindia. Tena pengine apate mwenzake, mathalan for the example, kwa mfano mimi amekuja shemeji yangu, ndugu yake mke wangu, ni azizi kwangu mimi, na muheshimu na mrespect, nikatinda. Mke wangu akaenda kamwambia brother yake, mume wangu amekutindia leo. Je, ni shirki mimi nimemtindia shemeji yangu? La, mimi nimetinda takaruban ila Allah, kwa kujua na mgeni. Kwa hiyo masala ni haya haya, nimenunua gari mpya nikatinda, mtu anasema ule umetindia gari. La, mimi nimetinda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuniwafikia nikapata gari jipya. Lakini kwa ukosefu wa kuelewa maana ya shirki, tumekuwa mtu afanyalo, mtu ukimwona amesimama tu mbele ya kaburi, ule huabudu kaburi. La, kwanza ibada ni kitu kalbia, ndani ya moyo. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelezea kwamba kuna watu waswali lakini hawaandikiwi thawabu zake, nusu wala sudusi wala thumuni wala ushuri, yani haandikiwi chochote. Kwa sababu gani? Yeye amesimama mbele ya Mwenyezi Mungu, hakusimama mbele ya kaburi, hakusema hawa husimama mbele ya makaburi, la, lakini nia yake ilikuwa ni kuswali watu wamtaje. Nia yake ni kuswali watu wa msifu. Nia yake ni kuswali watu yani waweze kumuona kwamba yeye ni mwema. Si kuswali kwa ajili ya kwamba mimi naswali, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Umeona, ni mambo kalbia, si mambo ya kuonekana kwamba yako transparent. La, ni mambo yamefichika, ni mambo ambayo kwamba ni ndani ya moyo, ni mambo ambayo kwamba yako ndani ya moyo, hayadhihiri hivi hivi. Kwa hiyo tuweni tahadhari ya kuweza kuwapatika wenzetu na shirki. Kwa hiyo hii shirki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ameikataa, atwambia mzazi lau akamwamrisha mtoto wake amshirikishe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atwambia fala tuti'huma, tusiwatii hao wazazi, lakini wasahibhuma fi dunya maarufa, tusuhubiane nao kwa wema. Nini maana tusuhubiane nao kwa wema? Yani usikate mawasiliano na mzazi wako hata kama yeye ni mshirikina na amekuamrisha na wewe ufanye ushirikina. Kwa hiyo yula yote ya ushirikina hunu Mwenyezi Mungu akwambia usimkate. Kwa sababu gani? Yeye Mwenyezi Mungu ajua uzito walopata hawa wazazi wako juu yako wewe. Kwa hiyo hata ikiwa wamekulazimisha jambo ambalo kwamba ni baya katika sharia, baki wewe kuwasikiliza. Ndugu zangu, mshairi mmoja alizungumza maelezo mazuri kuhusu mtoto, amwambia ghadautuka mauludan wa'iltuka yafian, nilikulisha wewe nikakutizama hali ya kuwa ni kijana umezaliwa, na nikakulea hali ya kuwa ni barobaro na afia yako. Tualu bima adna ilaika wa tunhilu, ilikuwa yani matatizo yoyote yatakayokupata, sawa yawe ni ya karibu yao yatakayokushukia, nilikuwa mimi Nikiwa aulu alaika, nikikusimamia katika mambo kama hayo. Idh lailatun nabatka bisuqmi, ikiwa usiku mmoja tu umekuwa mgonjwa. Lam abit lidhikrika illa sahiran atamalmalu, silali mzazi halali kwa ajili ya kuwa wewe ni mgonjwa, yuajigeuza huku akijigeuza huku kutaka kukuona wewe, je, umekuwa mzima? Kaanni ana almatruqu dunaka billadhi turikta bihi, utafikiri kwamba mimi ndio mgonjwa, yani mzazi utafikiri yeye ndio mgonjwa kwa ugonjwa wa ule mtoto wake. Mgonjwa ni mtoto, lakini aumiao ni mzazi. Wa aini tuhmilu, na mato yangu khalas yamekosa usingizi, mato yangu hutoka matozi, nliao ni mimi mzazi, na mgonjwa ni kijana. Takhafu rada nafsi alaika, mina mzazi akuogopea mabaya, kukuogopea wewe mtoto, na yeye wa innaha la ta'lamu anna almauta hatmun muajjalu, ajua kwamba mauti yana muda maalumu, ikiwa wakufa wewe utakufa tu, huna budi. Lakini mzazi akosa raha kumuona mtoto wake na hali kama ile. Falamma balaghta sinna walghayata allati, lakini wewe kijana ulipofikia muda, miaka na kufikia stage ile ambayo kwamba stage kama hiyo, madama kuntu fika uamilu, ndio stage alikuwa naitarajia kukuona wewe mtoto wangu sasa umefika stage ya kuweza kuwa na wewe sasa una familia, umeoa, umeolewa, wafanya kazi, una kampuni yako, una watoto wako. Jaalta jazai, umejalia malipo yangu yote yale nilokusimamia wewe, nikakulea vizuri, nikajikosesha usingizi, nikajikosesha afia, nikakopesha kwa ajili yako wewe, nikawa nainuka kabla alfajiri, nikichoma viazi, nikichoma maandazi, nikifanya mofa, nikiambika mofa, nikifanya manda, nikitoka alfajiri kwenda kufanya kazi majumbani. Leo malipo yake umeyajalia suan wa ghildhatan, ni mabaya na kunifanyia kitu kama uzito na ugumu. Kaannaka anta almun'imu almutafaddilu, utafikiri wewe ndo ulikuwa ukinitazama mimi na kumbe mimi nikikutazama wewe. Wasamaitani biismi mufannidi ra'yahu, na ukanipa mimi jina kwamba ule mzee naye haelewi kitu, ule mzee hafahamu kitu, ule buda sijui madha madhe sijui mama sijui ni kwa jina watakalokuliita vijana wasokuwa na adabu. Hata wengine kumuita mama pia amuita oe mam, mam naye achana naye, mama ashazeeka. Umekuwa leo wanaambia mimi kwamba mimi nimezeeka, mimi sielewi kitu, mimi rai yangu haioni popote, sielewi situation, sielewi maisha, sikutambui, sikusoma. Wa fi ra'yika at-tanfidhu law kunta taqilu, at-tafnidu law kunta taqilu, na kumbe rai yako ndo wewe ina makosa, lau ungekuwa una akili. Wewe niona mimi sina rai, sina maoni, sina advice yoyote, kumbe ni wewe, lakini hujatia akili. Falaitaka idh lam taraa haqqa ubuwati, natamani ya reti ingekuwa basi hutotunga haki ya kuamini mzazi wako. Faalta kama aljari almujawiru yafalu, basi nijalie kama jirani anavyomfanyia jirani mwenzake tu haki. Sema basi huyu kama sitomheshimu kama mzazi wangu, sitomtambua kama mzazi wangu, ache tu nikae naye kama jirani yangu, nikumbuke wema wa jirani. Fa aulaitani haqqa aljiwari walam takun, ukanikosesha mimi haki ya jirani. Fa aulaitani haqqa aljiwari walam takun, wala hukuwa Faaulaitani haqqa aljiwari walam takun. Halo, faaulaitani haqqa aljiwari, basi angalau ukanipa na mimi haki ya jirani. Kama huwezi kutunga kwamba mimi ni mzazi wako, tunga mimi ni jirani yako. Walam takun alayya bimali duna malika tabkhalu, na hungekuwa kwa mali yako ukawa waona ubakhili kunitumilia mimi. Leo ni wazazi wangapi? Leo ni wazazi wangapi walokuwa watoto wao walimaliza wakati walipokuwa wao ni watoto, wazazi walimaliza mali yao kwa kuwasimamia watoto wao. Leo watoto hawana nafasi. Huyu atakumfurahisha mumewe, huyu atakumfurahisha mkewe, huyu atakufurahisha watoto wake, huyu atakufurahisha marafiki zake, na wazazi wakaatwa kando. Ndugu zangu, ma ashadda aluquqi wa ma absha'ahu, ni ubaya ulowiye, ni ubaya kiasi gani ya kuwakata wazazi, ya kuwadharau wazazi, na ni ubaya ulokuwa vipi wakati hina ma yakunu alabawani fi hali kibarihima wa dha'fihima ashadda ma yakunu hajatan ilaika, wakati wazazi watakapokuwa wamekuwa wazee, wana shida zaidi, wana haja zaidi na wewe kuliko wakati mwingine wote. Na wewe sasa hivi huwatopoi, huwaelewi, huwatambui, huwathamini. Ni hatari ilikuwa kiasi gani? Wallahi jamanini, tungejua wale wazazi wetu. Manake kuna wengine subhanallah, amezaa mtoto huyo amsumbua, mtoto huyo ampa shida, lakini hajapata lesson, hajapata somo ya kuweza kusema kwamba mimi huyu mwanangu anavyonisumbua mimi ndivyo mimi nilivyowasumbua wazazi wangu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia mara nyingi, si lazima iwe hivi, lakini mara nyingi, birru abaakum, wafanyieni zema, wakaeni na uzuri na wazee wenu, natija yake tabarrukum abnaukum, na nyinyi watoto wenu watakaa na nyinyi kwa uzuri. Ni kwamba mara nyingi akaae na wazazi wake kwa uzuri na watoto wake hukaa na yeye kwa uzuri. Mara nyingi anayekuwa ni bari kwa wazazi wake, na Mwenyezi Mungu huwajalia katika watoto wake wakawa ni bari kwake yeye. Ingawa saa nyingine hutokea ni mtihani Mungu akakupa wewe ukawa ni kijana ulikuwa mzuri, kijana ukiwathamini wazazi wako, lakini akakupa ule kijana akutese, ili Mwenyezi Mungu amtakae ule kijana wakati wake yeye amtese. Hata nakumbuka katika baadhi ya viswa kulikuwa na baba akimtenga babake, akimtenga sana kiasi kikubwa sana akimtenga. Ikafika wakati nyumba ni ya baba, lakini akajengewa straw nje ya ile nyumba, yani akajengewa chumba chake nje ya ile nyumba. Ikawa sahani, yule baba haruhusiwi kuja ndani ya nyumba kula, apelekewa tena na sahani ya plastiki. Siku ya yule baba alipofariki, yule mtoto katika, yani mjukuu wa yule baba alikuwa akimtenga babake, akaichukua ile sahani ya plastiki akaja nayo nyumbani. Baba akamwambia, umeileta kufanya nini? Akamwambia, nataka niiweke na wewe ukiwa mzee niweze kukutumilia hii sahani. Yule baba akaanza kutoka na matozi, akasema, mtoto wangu huyo anipangia mabaya, kuanzia bado mimi na uwezo wangu. Kweli aljazau min jinsi al-amal, malipo ni kwa yale matendo yafanyayo. Mara nyingi sana na hili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilielezea kwamba uququl walidaini, kuwanyanyasa wazazi wawili, kuwatenga wazazi wawili, kuwadharau wazazi wawili, huadhibiwa adhabu yake Mungu ameijalia ni hapa duniani na mbali yale akiba atakao kutuwekea kesho akhera. Fatakhalla anhuma, utakuta kuna watoto wakawawacha wale wazazi, wakawatenga wazazi, wakawakimbia wazazi. Watansa jamilahuma, na ukawa utasahau ule wema wao walikuwa wakikufanyia, ule uzuri wao walikuwa wakikufanyia. Wengine utawakuta sababu ya kuwatenga na kuweka kando, baadhuhum yuqaddimu zawjatahu ala ummihi, baadhi yao utakuta nini sasa, ana baby, ana hani, ana switi, ana sijui kitumbiri gani. Sasa hamkuwa hatambui tena wazazi kwa ajili ya sijui fulani wala alani wala faltani. Na wengine wa akhar taghurruhu wadhifatahu wa mansibahu, wengine la tena, mashallahu amepata mke mzuri au amepata mume mzuri, lakini ana kazi. Sasa kazi kama ile haimpi nafasi ya yeye kuwa na nafasi ya kuwatambua wazazi wake, kuwathamini wazazi wake, kuwajulia wazazi wake. Mtu aona kazi pengine mzazi akitokwa na kamasi tu amwite mfanyikazi, njoo wewe huku, njoo mfute mzee kamasi. Hata kushika kamasi za mzazi wake aona uchafu, aona hakuwekelea, aona subhanallah, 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 subhanallah. Wakati wa zama za kina Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kulikuwa kuna mmoja katika maswahaba, mmoja katika imma ni maswahaba au ni tabiina, alikuwa na mzazi wake wa kike. Ilikuwa huyu mzazi apenda kubebwa na mwanawe saa zote, saa zote ataka mwanawe ambebe, na akimbeba humkojolea, kila akimbeba humkojolea. Siku hiyo akaja kutembelewa na Abdullah bin Umar, mtoto wa Sayyidina Umar, akamuona hali kama ile, akamuuliza kwa nini mzazi wako hali kama ile? Akamwambia ndo furaha yake, haoni raha nikimweka hulia, ataka nimbebe, na nikimbeba mpaka nimechoka. Akawashtakia, nimechoka kutahirisha nguo zangu. Akasema, lakini yeye mzazi wako hakuchoka wewe kutahirisha nguo zako. Ilikuwa pengine ameshavaa hata kutoka kwenda harusini, wewe ukamchafulia. Alikuwa halalamiki, alikuwa akiangalia kinachokuridhisha wewe, hasemi tamwata na mikojo yake, tamwata na choo chake, mwate kimchome ndo ajue, hana adabu, jana hasidi. La, la. Mmoja alikuja na mzazi wake amembeba yuwatufu naye. Sayyidina Umar bin al-Khattab akamuona, akamwambia nani wako huyo? Akamwambia huyu ni mzazi wangu, na hii natoka naye sehemu za Khurasan. Khurasan yani ni sehemu za Irani huko, sehemu za Persia. Nimekuja nimembeba kwa maungo kuanzia huko mpaka hapa, na nahiji naye, nafanya naye amali za hija zote, naye nimembeba mgongoni, na hii ni hija ya 9. Kisha muuliza Sayyidina Umar, afaraaitani, je, nipe habari mimi, waona hal addaitu haqqaha, nimeshatekeleza haki ya mzazi wangu? Sayyidina Umar akamwambia la wala zafra min zafarati talqiha, wala kule kupiga maguu mara moja tu katika kupiga maguu wakati akikuzaa wewe ule utungu wa mazazi hujatekeleza. Hija tisia, amembeba mzazi wake kutoka Irani mpaka kufika naye Maka mgongoni, na akawa afanya naye ibada za hija zote. Wewe mzazi wako pengine ukimbeba kwenye gari mwambie ma kaa nyuma, wife atakuja mbele. Subhanallah, yani wife amekuwa hutangulizwa kabla ya mama. Mkipanda ngazi mwanzo mupande nyinyi, kisha ndo wapande wao. Si adabu mtoto kuwa mtangulia mzazi. Wazazi waweke mbele, mkiingia nyumbani aingie yeye, mkipanda gari watangulize wao mbele, ila wao wenyewe akiridhia akasema mimi napenda kukaa nyuma. Sasa kuna wengine mume mashallahu hakudhiki kuangalia wazazi wako, mke hakudhiki kuangalia wazazi wako, mke si pingamizi katika kuwajulia wazazi wako, lakini ni cheo. Sasa una cheo fulani, ni mheshimiwa fulani, una kazi fulani, kazi kama ile waona saa zote kusema nitakwenda kwa baba au pengine Mungu akupe mtihani na mzazi akili zake wayuwayu, akili zake haziko perfect, yani hazimo hazimo. Ukiona nani, ni mzee tu pale mtaani huyu, anasumbua kweli, ana fujo kweli. Subhanallah, waona haya kusema huyu ni babangu, huwezi hata kumpisha sehemu ulokaa wewe. Wa akhar yutghihi malahu wa martabahu, mwingine sasa yeye ni shekhe, sasa yeye ndiye ustadhi, sasa yeye ndiye mufti, sasa yeye ndiye governor, sasa yeye ndiye senator, sasa yeye ndiye sijui kitumbiri gani. Hamtambui tena mzazi wake.
Pesa alonazo amekuwa huona haya kusema huyu ni mzazi wangu, na pengine mzazi wake ni katika familia maskini. Wa akhar yursiluhuma ila dari alajazati walmusinnina, wengine hufika hadi mpaka kuwapeleka wazazi wao katika nyumba za wazee. Hata nakumbuka kisa cha watoto watatu. Baba alizaa watoto watatu, mke wake akafa ni mdogo, wale watoto wakawa hawana mama. Baba akaogopa sije kaoa akapata mke ambaye hatowasimamia hawa watoto vizuri, akaacha kuoa, ikawa afya yake yote yaimaliza katika kuwasimamia hawa watoto. Kweli akawasimamia, akawalea malezi mazuri, akawasomesha vizuri namna itakiwavyo. Wale watoto walipokuwa wakubwa akawaozesha. Alipowaozesha wale watoto kwa bahati mbaya, namuona co-host amenitoa kwenye video. Kwa bahati mbaya wale watoto wakapata wake ambao kwamba waona yule mzazi kuwa ni adui yao, hawana freedom, wataka kwenda huku na huku, mpaka waombe ruhusa kwa baba, mpaka wakitaka pesa mpaka baba watilie saini. Wale wake ikawa sasa huwa pressure. Na sielezee hili kwamba ndivyo wanawake walivyo, la, hawa walibahatika wakapata wake si wake. Saa ingine mtu upata bahati akapata mke, yeye ule mwenyewe kijana, yaweza kuwa mimi nilikuwa lao si mke wangu singewathamini wazazi wangu, yule mke wangu ndo awani support kwangu mimi juu ya mimi kuwasimamia wazazi. Mume wangu nenda bwana, angalia wazazi, wapelekee wazazi, wajulie wazazi, wasimamie wazazi. La, lakini akapata bahati mbaya, wakawa wale wake ndo huu mzazi wenu bwana, fanyeni mpango bwana, tufanye vipi? Wakatoa ushauri kwamba wampeleke katika nyumba ya kuangaliwa wazazi, waseme kwamba wamemuokota yuatembea tembea mtaani na akili zake hazimo hazimo, kwa hiyo wao wako tayari kama kuna msaada wote ataka kusaidiwa watajitolea sabilillahi, wasikose thawabu kwa Mwenyezi Mungu kusaidia wazee katika wazee wa mitaani, na akiwa amekufa kwa hitajika chochote, sisi tutaweza pia kumsaidia huyu mzee. Kweli wakampeleka ule mzee, na mzee alikuwa tayari ameanza kuzeeka zeeka, lakini akili huja zikipotea. Ule mzee akapelekwa, wakamuata pale, wakaonana na mkubwa inchaji wa ile sehemu, wakamuelezea, wakatoka. Kisha wakamwambia ule askari, hii adresi yetu, huyu mzee siku yoyote ikiwa amefariki tupigie simu, tutakuja kutoa mchango wa sanda, kama mazishi, gari, na wewe tutakupa chochote. Askari akawa atamani kwa sababu ameahidiwa atapewa chochote. Bas ule mzee aliposhtuka akawa huita fulana, manake huita maina ya kike, huita wale wake watoto wake. Wale madaktari pale wakashangaa, wale watu wa kusimamia wazazi wakashangaa, wewe muita nani? Asema hawa ni wake za watoto wangu. Kwani wewe una watoto? Akasema nao watoto. Kwani mimi nimefika vipi hapa? Akamwambia umeletwa na watoto vijana watatu, wa kwanza yuko kadhaa kadhaa kadhaa, wa pili kadhaa kadhaa kadhaa, watatu kadhaa kadhaa. Wamesema wewe ni mzee, huzunguka zunguka mtaani, huna mwenyewe. Akasema hao ni watoto wangu, lakini hawa wameoa wake, kuanzia waoe wake. Akatoa ile story, mimi nimewaangalia kwa uzuri hawa watoto, mimi nilifiliwa na mke wangu na wao ni wadogo, nikaacha kuoa kwa ajili ya kuwasimamia wao. Leo wao wameoa, wameona na faida yao ni kunitoa mimi, natija yao ni kunitoa mimi ili wapate nafasi na wake zao, lakini hawa ni watoto wangu haswa. Akaomba aonane na mkubwa wa kile kituo cha nyumba ya kulea wazazi. Akaletewa, akamwambia, bwana, mimi nina mali kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, nataka uite wakili niandike haya mali yote, na ile nyumba unaokaa ina flati kadhaa kadhaa kadhaa, pia nimeandika kuanzia sasa ile mali haya yote nimeyapa wakfu ni ya hii, na wale watoto wangu sitaki wanijue mimi kwa lolote, sitaki tujuane na wao kwa lolote, sitaki Waambie hata nikifa wasije kunizika, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyonitenga na wao hapa, anitenge na wao kesho akhera, na nisizione sura zao peponi. Waende wakachomeke, wachomwe namna walivyokuwa wamenichoma mimi na ushingo wa kitendo walichonifanyia. Ule mzee akaishi kwa ile dhiki na kile kitendo alifanyiwa. Baada ya siku mbili akafariki. Alipofariki ule askari hayajui huku amezungumza nini, akabidi apige simu wale vijana, bana, yule mzee mlomleta ashafariki. Wale wakaja haraka kwa furaha, wakasema tuko tayari kusaidia kama kuna mahitaji yoyote. Wakatoa, wakampa na ule askari chochote. Basi wakaenda wakazika. Waliporudi wamerudi nyumbani sasa pati kwamba khalas, sasa mali ni yetu, hakuna mwenye kutuingilia. Wakishtuka wasikia wagongewa, polisi wamekuja, wawaambia mwatakiwa hivi sasa immediately mutoke hii sehemu. Kwa nini? Wakawaonesha zile document, kumbe babao ameandika kila kitu, ameeleza kila kitu. Ikawa wamekosa khasira dunia wal akhira, wamekosa dunia na akhira. Na hii mara nyingi huwapata wale ambao kwamba huwafanyia vitimbi wazazi wao, huendea kinyume wazazi wao. Ingawa utakuta wazazi wengine hufanyiwa mambo kama haya, lakini kwa ule uzazi roho ya washinda. Hata nakumbuka kisa cha bwana mmoja, huyu naye alikuwa ni mamake. Mamake memlea kwa dharubu, mamake memlea kwa shida, mamake memlea kwa tabu, kuzunguka kwenda kuuza kuni, kuzunguka kwenda kuuza, kufanya kupika mahoteli, kuzunguka kufanya hili na hili. Akamsomesha mtoto wake mpaka mtoto akawa shaban yafian mutayaqidha, mtoto anayetambulikana ndani ya mji, mtoto alikuwa amelelewa kwa umaskini, lakini mama akajifunga masombo kisawasawa. Alipooa akawa tena wa kumzungumki, hamthamini tena mamake, hamtambui tena mamake, hamjali tena mamake. Akaamua siku hiyo atoke naye yule mama, ende naye mahala na wafanyikazi wake, amuache msituni, msitu ambao kwamba umejaa mbwa mwitu, wild dog wale. Akamtukua, akampa dawa ya usingizi, wakamtoka naye usiku, wakenda wakatoka kama wenda pati usiku kwenye tent, wakampa mama dawa ya usingizi wao usiku. Mama alipohakikisha amelala, akapanda gari akaondoka, akamwata mama pale, ajua kwamba hapa haifiki asubuhi ila mbwa mwitu watakuja watammaliza. Basi yule mama akawa amelala, akishtuka ni asubuhi, bado ni usiku, akashtuka usiku. Yule kijana akawa amerudi kutaka kujua vipi ashamalizwa. Kuja akawa amefanya talatham multathiman, yani amevaa kama ninja namna hii, amejibadilisha ili hata lao akitokewa na ule mama asimtambue. Na kweli kuja tu yeye alikuwa yuaja kwa kunyatanyata taratibu taratibu, kufikia yule mama naye ndo akashtuka, yule mama akamshika, mwanangu, naam, kuna mtoto wangu sijui yuko wapi, hebu fanya haraka, zunguka zunguka, unajua hii sehemu ni mbaya, naogopa sijakaliwa na mbwa mwitu. Mwanangu ni huyo huyo mmoja tu ndio kituzo cha moyo wangu, mimi sina mwana mwingine, sijui akiliwa sitakuwa sina tena raha ya maisha, fadhali kama niliwe mimi, lakini mtoto wangu asiliwe. Ule mtoto akaona, subhanallah, sura ninavyompangia mamangu mabaya, kumbe mama mimi wanitamania mazuri, kumbe mama wanipangia mimi mazuri. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yeye wampangia mamake mabaya, mama yuamtamania yeye mazuri. Wa akharu yaslihuma lakin bitadajjurin wa kaannahu yutghihi maluhu wa yantadhiru bifaraghi sabri sa'ata mautihima. Kuna wengine wasimama na wazazi wao, wawalea wazazi wao, wawatazama wazazi wao, lakini huku kuna kulalamika, mimi nina mtihani, mamangu amenikoma hapa, mimi nina mtihani, Babangu umenikoma hapa. Mimi sina wazazi, mimi sina wazazi. Na yuangojea sana, aingojea sana time atakao kuambiwa babako inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, aseme oh, si haba, alhamdulillah, metoka mbali. Subhanallah, subhanallah. Yani yeye hakuna time ambayo kwamba aiona ni muhimu kama wakati atakapokuja kuletewa habari ya kuwa mzazi wake amefariki. Subhanallah. Ndugu zangu, hata mzazi akawa mbaya vipi, hujui wewe wasikitikiwa kiasi gani kwa kuwa mzazi wako uko hai. Hujui wewe warehemewa kiasi gani kwa kuwa wazazi wako bado wako hai. Kwa nini? Kwa sababu zile dua wanazokuombea wazazi wako saa zote, wakakuombea wewe mazuri, wakakuombea wewe uepushwe na mabaya, wewe kumbe wawatamania wao waangamie. Subhanallah, waiangamiza sikitiko lako wewe. Utakuta baadhi ya wengine wawakosea wazazi wao kwa namna ambayo kwamba yeye haelewi kwamba huku pia ni katika kumkosea. Mfano, kuwa hutaki kufanya alitakalo na ni maslahi kwako wewe na kwake yeye. Mimi hilo siwezi. Kwa nini? Huna sababu ya msingi. Haimaanishi, narudia tena, maana kuna baadhi ya wazazi miskini husikitisha. Utakuta baadhi ya wazazi wana vijana mathalan wako nde, wako Ulaya au wako Arabuni wafanya kazi, yeye huku yule kijana akituma pesa afanyiwe miradi, yeye huzifuja zile senti, au henda akakopesha madeni ya riba, kisha akamwambia mtoto nilipia. Je, mtoto alazimiwa alipe? La, hufai kumlipia kitu cha haramu. Hufai kumsagisha mzazi wako, hufai kumvutisha masigara mzazi wako, hufai kumnisha tembo mzazi wako, la. Lakini chakula mlishe, matibabu mlishe, ataka nguo ya harusi mnunulie, ataka kanzu ya Ijumaa mnunulie madamu una uwezo. Lakini ataka cha haramu haifai. Atakukasirikia hakuna neno. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hapo hufai kumsikiliza. Sijui kuna bendi fulani, kuna disco ataka kwenda, sijui kuna kikao fulani, sijui kuna waitaje, sijui kijamvi fulani na si cha thawabu, au kuna kikozi fulani ataka kucheza. Kwa ajili ya nini? Mimi naweka kikozi kwa sababu nahitaji kitu fulani. Wewe wahitaji nini? Nyumba wakaa kwangu, mimi nakulisha, mimi nakuvisha. Kuna mambo mengine haya ni lazimu nikufanyie, wala ukinambia huradhi haimaanishi kwamba mimi nitakosa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namlisha itakiwavyo, namvisha itakiwavyo, namtibu itakiwavyo, ahlan wa sahlan. Lakini ataka nimtukulie, nimlipie ye utukua mkopo benki wa nini? Nipe ile sababu. Au baadhi ya wazazi wengine, mfano mimi nina watoto wanne, watatu hali yao ni nzuri, mmoja hali yake ni mzito, niwalazimishe hawa wamwangalie huyu. Ndugu si jukumu la ndugu. Mimi ndugu zangu si jukumu langu, ni hisani kuwatizama ndugu zangu. Wamenilazimisha, nina uwezo sawa, sina uwezo, au wale ndugu wakae ni wasagaji tu wao, wasage pengine wampate na mama naye ni msagaji, au wampate na baba naye ni msagaji. Ataka wasagishe, amsagishe baba awasagishe na nani? Lete bana, tuma 5,000, tuma 2,000, nzene nza kusaga yeye zake yeye na hutoa na sadaka na wengine. La, hakuna. Wataka chakula mimi nitakununulia, wataka mshikaki mimi nitakununulia, wataka mimi sitaki, nataka pesa. Za nini babangu, mimi niko tayari, lakini nataka unielezee. Najua nikimpa atakwenda kununua miraa. La, haikulazimu hapo, haikulazimu hapo. Wailun haulai min rabbil alamin, adhabu kali kwa hawa watu wanaowatenga wazazi wao kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala.
Sijui ni kheri gani waitarajia kwa Mola, sijui ni rahma gani ambayo kwamba waitarajia kwa Mola wao, sijui ni baraka gani waitarajia kwa Mola wao, sijui ni maisha mazuri gani wayatarajia kwa Mola wao. Hawa hawana ila hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa hawana ila ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia, ridhallah fi ridhal walidain wa sakhatullah wa sakhatullah fi sakhatil walidain. Ukitaka kuridhiwa na Mungu, hakikisha umewaridhisha wazazi wako katika kile ambalo kwamba umetakwa uwaridhishe. Na ukitaka kuepuka hasira za Mwenyezi Mungu, usiwakasirishe wazazi wako. Ndugu zangu, tuwaangalie wazazi wetu, tuwajali wazazi wetu, tuwatunge wazazi wetu, tuwasimamie wazazi wetu, tuwathamini wazazi wetu. Insha Allahu Taala, wiki ijayo tutakuja kuiendeleza zaidi, tuoneshe ni namna gani jukumu haswa upande la haki ya kusimama upande wa mke na upande wa mzazi. Huyu tusiwakoseshe haki zao kama mke, na wazazi tusiwakoseshe haki zao kama wazazi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama kuna suala, bismillah.